Roney. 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 Yaani Roney toka muda nilokutuma mwanangu jamani, eh? Roney. Eh? Roney. Jamani. Roney, niletee basi hicho nilichokutuma mimi. Roney. Sasa umejifungia mlango? Yaani wenzangu wanazaa watoto lakini mimi nilichozaa hata sijui kitu gani jamani. Eh. Nimetoa tu malazi tumboni jamani.
Hii kamera itakusaidia nini mimi mkubwa bwana?
Roney.
Ah, hiyo hizo sitaki.
Roney, hebu rudisha hiyo kamera bwana.
Hapana bwana, mimi sasa sikuelewa mkubwa bwana.
Roney, hebu rudisha hiyo kamera, unaenda nayo wapi?
Mimi sikuelewi, mimi naondoka nayo kamera bwana, mimi mkubwa bwana.
Hivi una matatizo gani wewe? Eh? Hiyo kamera unaenda nayo wapi jamani?
Hii kamera lazima nikaiuze. Kamera inakaa tena muda wote, inakaa na miaka mingapi bado haijatumika.
Hiyo kamera babako unajua kainunua bei gani mpaka unaondoka nayo wewe? Milioni 15 hiyo kamera imenunuliwa.
Tatu kwani kitu gani?
Leo unaichukua wewe kamera unaipeleka wapi Roney mwanangu?
Sawa, mimi nitaiuza milioni 3, kwani kitu gani mimi mkubwa bwana?
Basi iache kamera Roney.
Ah, niache kamera lazima mimi niuze. Wewe unakaa Criss unampendelea ndani sasa.
Hebu naomba hiyo kamera Roney, hebu naomba hiyo kamera jamani.
Mimi kamera story mimi mkubwa. Mimi nakwambia kweli kamera lazima niuze. Mimi nataka nivae nipendeze mimi, nile nishibe. Eh?
Roney, kamera unaipeleka wapi mwanangu?
Mambo gani nafanya? Wewe umekaa mtoto wako unampendelea yule Criss amekaa amejibweteka tu kama boya. Mimi natoka enda kutafuta huko nini?
Roney, utamaliza vitu vya humu ndani.
Mimi kamera nauza.
Roney. Huyu mtoto yani katubakiza kutubeba sisi tu kwenda kutuuza. Ndio kilichobaki kwa kweli. Roney. Criss.
Naomba.
Leo asubuhi chumbani kwangu kwenye drawer nimeweka 400,000. Nimeenda kuangalia 400,000 sioni. Nani aliochukua hela hiyo kati yenu nyinyi wanangu jamani? Zilikuwa niende nikaongeze vitu dukani. Naona sizioni jamani. Eh?
Sasa mama, mimi nikajua unaongea mambo ya msingi, au umetuita kutoka ndani kukaa nje, nikajua mambo ya msingi. Eh, mambo 400,000. Sasa lakini sasa mambo ya kuulizana tu, wewe umechukua 400,000 yangu, wewe mimi sijachukua. Wewe umechukua, mimi sijachukua. Wewe umechukua 400,000.
Mimi sijachukua.
Mimi mwenyewe sijachukua.
Sasa lakini naona ndogo.
Alafu mimi nikawa naongea kaa kimya, sawa?
Ni lazima aongee Roney. Hivi lakini unaiona ndogo kweli mwanangu jamani, eh? Kama ulikuwa una shida ya hela, kwa nini usichukue hata 100,000 ukaacha 300,000? Utakuwa unafanya hivyo mpaka lini?
Kuna maanisha mimi ndo nimechukua 400,000.
Sasa nani aliochukua tena lakini zaidi yako wewe?
Umeona sasa? Mimi nasema ndani mna ubaguzi, ndani mimi na damu ya kunguni. Ila fresh mimi gentleman bana. Kwani kitu gani? Ya lakini mtu una shout, yani lakini mtu unaongea, yani unalalamika, ni bibi mkubwa yani lakini tu yani. Sisi tunatumia shilingi ngapi? Eh? Wewe mama, wewe akaunti yako na shilingi ngapi? Hela kibao. Lakini mtu ana shout lakini baki mpaka kupasuka bana.
Lakini mama hajakosea kuuliza.
Kaa kimya wewe kuruti.
Kama ulikuwa na shida, ungechukua japo hata 100,000 ukaacha 300,000.
Ah.
Umebeba hela zote. Unaona kakako? Unaona kakako anavyonifanyia?
Mwanao siku hizi.
Haya.
Kwetu.
Sasa vipi tena?
Mimi shemeji babu vipi?
Unavuka mipaka sasa.
Tulia bwana. Malaika au Tanzania? Miss wapi? Au Miss Mbunge?
Tayari nishamsalimia, pita tu. Poa basi, nishamsalimia, wewe pita tu. Kakaangu bwana. Na mfano wangu. Wewe mzoee tu lakini.
Huyu jamaa huyu. Ngoja kwanza. Sasa hizi nini mwanangu? Sasa hizi nini sasa? Mzigo wangu vipi? Eh? Ah, wewe kamera wewe mwanangu, ile kamera sasa unajua thamani yake ile kamera. Alafu unaonaje sasa mwanangu? Wewe kila siku unanipiga kalenda, unaona mimi kama boya, si ndio? Au unaona mimi kama mchimba chumvi anachukua jamaa tu tunakishua nini? Maisha bora nini? Fresh fresh tu yani. Mimi sio hivyo mwanangu. Mimi nakwambia ukweli mshikaji wangu. Usiona mimi mchimba chumvi mwanangu, mimi fresh yani vyovyote vile yani. Mimi navunga kama mtoto mdogo, usiona kama jamaa boya boya mchimba chumvi yani taira taira fulani hivi. Unaona? Sawa. Mimi nataka hela yangu, ujue nitakuchenjia utoamini yani nakwambia. Mimi dakika mbili mbele nitakutifua tifua mabisu wa tumbo afu uone jamaa haya. Maskani sasa unaone jamaa huyu jamaa akachanganyikiwa, huyu jamaa chizi. Wewe 500,000 unaona hela. Wewe vipi babu? Ndio hivyo sasa nishakwambia usinipandie sauti, unanipandia sauti mimi wewe kama nani? Wa kesho mimi natima maskani kwako, au sio mwanangu? Mimi nakwambia kweli kesho nakutimbia. Ukishinda kabisa hiyo kamera mimi basi bora tu nirudishie, nirudishie tu hiyo kamera mimi nikurudishie takataka zako hizi hela zako na makaratasi kama dili sana nini. Mimi sijauzia njaa hiyo ujue. Ndio nakwambia kabisa mimi sijauzia njaa hiyo. Oya, hello. Ah, amekata simu anavimba sio eh? Anavimba. Fresh. Sasa nivimbia mimi?
Naam mama.
Mwanangu Filipo,
Ndiyo mama.
kwanza natanguliza samahani, yani samahani sana mwanangu.
Hapana mama, wala usijali kabisa kuhusu hilo.
Lakini Filipo,
Mama.
nimekuita hapa mwanangu,
Ndiyo mama.
leo nikabadilika sana. Leo nikabadilika sana. Leo ni mimi nimefikia hatua anisikilizi ninachomwambia, yaani anielewi kila ninachokiongea. Roney hafuatilii miradi, biashara zinateketea, Hela benki, kila nikienda nikiangalia akaunti inazidi kushuka. Na hali ya sasa hivi unajua mwanangu, hali mbaya.
Kweli.
Isitoshe yeye mimi nilikuwa namtegemea kwamba yeye ndio kichwa cha familia, kwamba huyu mwanangu wa kwanza.
Hapana.
Mimi umri sasa unaenda mwanangu, lakini Roney hanisikilizi kabisa, yaani hanielewi hata kidogo. Mimi ninaongea mpaka nachanganyikiwa, yaani nikiongea kama nimemtia pilipili kwenye mdomo wake. Naomba uongee na Roney mwanangu, hali inazidi kuwa mbaya.
Mama, mimi nimekusikia. Nimekuelewa nini unamaanisha. Lakini kama unavyomjua Roney. Lakini mimi nakuahidi kitu mama. Roney mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tushafanya vitu vingi sana. Tushashauriana vitu vingi sana. Isipokuwa kasoro yake mwenzangu yeye ndo kama unavyozungumza mama, hataki kubadilika. Lakini mimi nikuahidi mama, juu ya hili mimi nitalishughulikia, nitazungumza naye mama. Nitajaribu kuongea naye kiutu uzima zaidi.
Isitoshe mwanangu, mimi yule ni mwanangu wa kwanza, ni mwanangu ambaye nilikuwa nategemea yeye ndio itakuwa nguzo yangu, lakini mambo anayoyafanya kwa kweli yananisikitisha sana.
Lakini mama, mimi juu ya hili naomba nikuondoe wasiwasi kabisa. Wala usiwe na shaka. Mimi naamini Roney atakuja kuwa mtu bora sana.
Atakuwa baba bora familia yake.
Nashukuru sana.
Siwezi kujua kwa sasa hivi labda ujana bado unamsumbua. Mara nyingi najaribu kuzungumza naye sana kiutu uzima kuhusu maisha jinsi yalivyo. Lakini mama, mimi na imani asipokusikiliza wewe hataweza kumsikiliza mtu mwingine yoyote. Lakini mimi naomba mama nikuondoe hofu kwa jinsi nilivyoshibana na Roney. Urafiki wetu ulivyokuwa zaidi ya ndugu. Mimi na imani atabadilika.
Na hali sasa hivi imebadilika.
Mama.
Hali ya sasa hivi sio kama hali ya za kwetu sisi zamani.
Sawa. Ni kweli. Ni kweli mama.
Na hivi vitu vyote tulikuwa tunahangaika na baba yake tunawatafutia wao.
Usifikirie huko. Mimi mama ningeomba usikumbuke tena yaliyopita.
Sawa, nashukuru mwanangu.
Mama, naomba uniamini kama ulivyoniamini kuniita. Mama, mimi niko pamoja na wewe. Kwa sababu ukiharibikiwa wewe ndo nimeharibikiwa mimi. Mama, naomba usiwe na huzuni sana kwanza muda huu. Naomba unywe maji ya kuingia kabisa.
Tashukuru kwa hilo mwanangu.
Mama, mimi nikuondoe hofu. Mimi nitazungumza naye.
Haya, sawa. Si
Nitazungumza naye wala usiwe na wasiwasi.
ngoja nikufanyie chochote kitu.
Hapana mama, hapana. Wewe tu pumzika kwa sababu mimi bado kuna mizunguko kidogo nilikuwa naimalizia malizia, lakini nikaona ulivyonipigia simu, nikaona kwanza nije nikuwahi mama yangu nikusikilize, kipi kinachokusumbua na nini ni tatizo. Kwa hiyo basi mimi ngoja nikuache uendelee kupumzika.
Basi nashukuru mwanangu.
Mimi ngoja niwahi na majukumu.
Haya.
Ah, karibu.
Asante.
Mambo shem.
Poa.
Ah, Malaika wewe. Mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Niambie.
Safi.
Karibu, karibu, karibu ndani, karibu ndani.
Asante. Criss umemkuta?
Ah, Criss katoka mara moja. Ila anarudi sasa hivi. Karibu ndani.
Ah, no. Ah, subiri, namsubiria tu hapa.
Karibu. Ah, anakuja sasa hivi, karibu.
Ah, no.
Dola vipi?
Mbona mnavutana vutana vipi?
Ah, huyo alikuwa anamuulizia Criss.
Sasa Criss ndo mvutana vutana hivi.
Shemeji yangu huyu.
Sasa shemeji yako ndo mnavutana vutana.
Mwanangu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante. Bila shaka ndo mama yake Roney.
Mimi ndo mama Roney.
Mama, mimi naitwa Dora, mchumba wake Roney.
Chumbake Roney?
Mama, na sio chumba tu, hadi pete hii hapa kashanivalisha. Lakini mama, mimi hajanileta hayo, hajanileta mimi kujitambulisha kwako kama mimi ni mchumba. Sijui kama mwanao ushakwambia au la. Kilicholeta mama, mimi naomba unisaidie, yani ukae na mwanao. Mimi Roney mchumba wangu na ninampenda na pete kanivalisha, lakini sasa hivi simuelewi, yani anafanya mambo ya ajabu, ya ajabu ajabu. Mara nimkute na wadada, mara nimkute na wasichana huku. Ndio maana imenibidi nije huku mamangu nikuombe msaada.
Sawa mwanangu, nimekusikia ulivyoongea, nimekuelewa. Mimi nitakaa nitaongea na Roney. Sawa mwanangu? Nitaongea na Roney, wala usiwe na wasiwasi.
Malaika. Mbona hivyo leo?
Sijisikii vizuri.
Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo. Juzi nilikuja hapa, nimemkuta kakako Roney. Alitaka kunivutia hadi chumbani.
Eh? Emu masikio yangu au sijasikia vizuri?
Ndiyo. Nasema hivi, juzi nilikuja hapa, kakako Roney alitaka kunivutia chumbani.
Yaani kaka yangu mimi Roney.
Ndiyo, huyo. Nimemkuta akiwa kifua wazi.
Roney wa kwetu. Sasa nzoea sana Roney.
Ila kwa mimi nitaongea naye tu. Ikawaje mpaka ukaondoka?
Yaani bahati nzuri alikuja mwanamke fulani hivi, mrefu, mnene alafu mweusi. Muda nikapata upenyo wa kuondoka.
Nashukuru katika hilo. Ila naomba msamehe kwa sababu yangu.
Sawa, mimi nishamsamehe.
Maana mimi sipendi kuona ukiwa umenuna kwa sababu yangu. Sawa. Napenda kuona furaha yako, tabasamu lako linanivutia zaidi.
Basi mimi acha niende, si unajua tena.
Siku za kwa kwa sasa.
Hamna shughuli za hapa na pale zimenibana Criss. Nitakuja siku nyingine tutapiga story, tutaenjoy. Sawa?
Poa.
Okay.
Fuata leo.
Unajua mwanangu wewe una kitu kimoja. Mimi kila siku nakwambia badilika. Yaani maisha mjini hiyo ujanja ujanja utakuwa na devela kila siku yani. Rafiki yangu ni washinda ujanja hata na jogoo rafiki yangu. Eh? Jogoo bembelezi, jogoo anapanda hapo hapo mzee. Vitu vinakuwa amazing.
Unajua Roney, ngoja nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu, sawa? Maisha yanapokuendea inabidi usome alama za nyakati.
Ah?
Nikimaanisha hivyo, nafikiri utakuwa unanielewa. Umri unakwenda mbele, urudi nyuma. Sawa? Lakini wewe mshikaji wangu, tangia tulivyokuwa chuo, wewe ni mtu wa mademu, club, sijui beach, sijui nini.
Kwa mwanangu leo umeamua mimi kuninanga.
Mimi sio kama nakunanga, unajua. Leo unajua ukizingatia sana mimi ni rafiki yako zaidi ya ndugu
Amna wewe, yani wewe umekuja uje kuninanga mimi, si ndio?
na lazima niumie nikikuona unakwenda unapotea, lazima mimi nikuweke njia iliyokuwa sahihi Ron. Sasa wewe unavyofikiria pasipo kukwambia ukweli, mimi nani atakwambia? Alafu yaani wewe mademu sijui nini, unapata faida gani? Tangia umeanza kuona wasichana, kipi kilichoongezeka kutoka kwako?
Mimi lijali wewe. Mimi tembo.
Sawa Ron, mimi sijakataa wewe ni mtoto wa kiume, basi simama na mmoja, lakini wewe zaidi ya 100, mara leo kuna huyu, kesho kuna huyu, nini faida yake?
Mwanangu leo umeamua kuninanga na kichwa changu nakiharibu kabisa yani.
Alafu ukumbuke kwamba bi mkubwa hawezi kizuri akakwambia kibaya, kwa sababu yeye ameshatangulia na kuliona jua.
Wewe rafiki yangu wewe sijui ukoje, eh? Mbona haki za kushika masikio wewe, mbona unashika masikio wewe hivyo? Sasa bibi mkubwa amekuja kukwambia mimi habari zangu vipi yani? Wewe kungwe au?
Hivi unavyofikiria wewe, kama unashindwa kumsikiliza mzazi wako aliyekuzaa na kumtii, unaweza ukamsikiliza nani?
Listen bwana, bibi mkubwa talk too much nyingi sana tatizo.
Ron, Ron, kumbuka yule ni mama bwana.
Mimi nakwambia ukweli, bibi mkubwa anaongea sana.
Sawa, tunafanya mambo mengine lakini tusifikie huko. Jaribu kumsikiliza hata kidogo tu. Umeelewa? Usinisikilize mimi ninayozungumza, lakini mheshimu hata mama naye. Sasa unavyozitumia pesa kama fimbo, bi mkubwa umri unaenda. Unahitajika wewe baadaye usimame imara kumsaidia yeye. Sasa nani atakayemsaidia bi mkubwa?
Fresh. Si unananga mimi? Barida fresh.
Loni.
Ah, fresh wewe unananga mimi?
Loni.
Poa. Ninange tu. Vipi? Umenisubiri sana eh?
Sasa nini?
Mambo vipi?
Poa.
Kweli eh? Ah, niambie, lakini leo unaonekana una furaha sana.
Umeona? Yaani leo nina furaha. Yaani kama umeote, nina furaha balaa.
Nini sasa niambie mama?
Yaani nina furaha sijui kitu gani kimetokea yani.
Sasa wewe furahi mimi sifurahi inakuwaje sasa? Eh, inakuwaje yani mpaka leo furahi mimi. Mimi lazima nifurahi. Basi demu wangu bwana. Eh?
Wewe.
Nini? Nakusikiliza. Umepata madola nini? Sasa kwa umepata madola turuke.
Wewe kwa kupenda hela.
Eh? Asa naingiaje ingiaje mimi sasa? Bora nichukuliaje mimi? Kila siku nakwambia mimi kunitania tania mimi sitaki bwana. Mimi sitaki mambo ya utani bwana. Kwa na mipango mimi. Yaani wewe una mipango mimi yako. Hivyo unanichukuliaje?
Mimba inaingia ingiaje sasa? Mimba inaingia ingiaje yani mimba?
Jamani mpenzi wangu.
Mpenzi wako babu, mpenzi wako nini wewe? Mimi mpenzi wako?
Sio kama unitolea maneno makali hivyo.
Hebu sikia wewe, usinichukulie hivyo, unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Utakuja sana na mimba yako. Mimba yangu mimi. Au nimefanya kosa kuja kukusikiliza hapo, unaona kama boya yani boga zile jamaa chizi tu yani. Eh? Au ule mjengo mwana nyumbani pale mpagawa, mjengo magari nini? Eh, jamani nikimwambia na mimba yake mimi nitakuwa mke tu fresh yani na mimba yake.
Roney, kuna niambia maneno makali kiasi hichi?
Ndio nini babu, achana mimi babu. Achana mimi nishakwambia. Wewe mimba hiyo vipi yani? Jiangalie sana wewe. Sawa? Kwa nayo. Wewe usishike.
Roney, basi sasa unaongea hivyo nini lakini?
Usishike mimi, unachukuliaje babu? Tena sikia mambo mimba mimi sitaki, sawa? Mimi sio mtu wa mimba mimi. Usinizeeshe, mimi sijatarajia kuitwa baba wewe. Baby face kama hapa niitwa baba vipi? Achana mimi. Achana mimi usishike.
Mama, nimekuitia hapa, nataka kuambia kitu. Mama, mkanye mwanao, amezidi uhuni. Yaani amezidi uhuni, anabadilisha wanawake kila kukicha. Leo akiwa na mweusi, kesho mweupe. Akiwa na mnene, mara mwembamba. Hiyo yote 12. Juzi kaja yule mchumba wangu. Si yule mchumba wangu namjua yule mwembamba yule. Kaja akamkuta kifua wazi. Asianze kumvutia chumbani vipi? He. Yaani anamvutia chumbani. Oh, tuende ukamsubiri huku, tuende ukamsubiri huku. He.
Kafikia hatua hiyo.
Mama mwanao uzuri tu kichomuokoa. Akaja dada mwingine kwa sababu dada hata mjui mchumba wangu. Ndio akamuokoa.
Mimi basi nitakaa nitaongea naye mwanangu. Nitamuita, nitakaa nitaongea naye vizuri kwa sababu unavyosema kweli hapa siku hizi za katikati kaja mchumba kujitambulisha juu mwingine.
Tena.
Acha huyu shemeji yako unamjua wewe, kaja mwingine.
Huyu. Mapenzi yanauma. Tusije kuchomana visu mundani kwa sababu ya nanili.
Basi mimi nitaongea naye. Watashuka na bisibisi hapa iwe mambo mengine. Haya basi mimi niko juu mwanangu naangalia Al Jazeera.
Ah, sawa mama.
Haki ya Mungu, sijui kalisi kwa nani mtoto huyu.
Nani? Oh, Shemela.
Habari yako?
Safi, karibu.
Fresh mzima.
Karibu mzima.
Poa, niambie.
Safi. Roney wala hayupo.
Mbona nimewasiliana naye kaniambia yupo nyumbani. Poa, vipi?
Karibu.
Samahani, samahani, nimemkuta Roney?
Sina hakika kama yupo.
Hauna hakika hayupo. Sema kimoja, yupo, hayupo.
Kwani hujampigia simu?
Nimempigia simu amesema yupo nyumbani.
Okay, atakuwa yuko beach na washikaji zake.
Samahani dada, samahani. Kwani wewe leo ni nani yako? Mimi si. Utofauti wangu wa mimi na wewe ni kwenye vidole vyetu. Una bati na gold.
Ah, sijawaelewa bado. Ina maana mnaanza kushindanisha haya mabati yenu ama vipi?
Sijavaa bati, bati kavaa shemeji yako. Nina gold, nimevalishwa gold.
Okay, samahani, kwanza sijakujua. Umemtaka Roney, sijakujua.
Huwezi kunijua nini, jua ni kaka yako, unataka unijue ili iweje?
Roney hayupo, yupo Criss hapa.
Samahani.
No, Shem, mwache aongee.
Okay, mna sekunde 60 za kuongea.
Samahani dadangu, umekuja lini mjini?
Wewe ndo umechelewa.
Jiangalie. Uje uniangalie na mimi. Angalia pete yako ya 200, angalia na gold yangu hapo mjini.
No, sikiliza dada. Sawa? Uwe umewahi, uwe umechelewa. Aliyekutongoza wewe ndo alinitongoza mimi. Sasa sikiliza. Mimi sitaki ugomvi na wewe. Sawa? Shem, mimi naenda.
Naam. Okay, naenda shemeji yangu, wakati mwingine nitakutana naye.
Kwa wakati mwingine akimkuta Roney, majibu wako atauliza. Naomba uende.
Nilipokuja ulinifungulia mlango wewe au niligonga nikapita?
Muda wewe kufunga kufungua haupo, unaweza kaenda.
Basi funga, nikitaka kutoka nitafungua mlango nitatoka.
Sina hakika na maneno yako, unaweza kutoka.
Usibishane sana, na zawadi zako.
Oh, zawadi. Ah, unaweza kaenda.
Wewe mbona una heshima? Ha? Mbona una heshima?
Ukiwa nayo inatosha.
Nitatoka nikijisikia mwenyewe. Kwani vipi eh?
Nina mengi ya kufanya dada yangu, sikufahamu.
Mimi sio type yako.
Nitakuitia polisi sasa hivi. Unalinga kabisa kaka yangu.
Ndugu wangu, sio siri ni genius.
Sema kaanga, kaanga sana samaki.
Hamna mdogo wangu, sio mimi.
Nipe zawadi yangu.
Zawadi itakuwa hiyo.
Sina muda wa kusuka mabwawa ya meno.
Wewe toka hapa.
Kashaondoka.
Ondoka, huyu dagaa kamba wako. Maana kakaangu siku hizi uangalia hata samaki wa kukaanga. Mpaka vibua na kaanga.
Mdogo wangu unafaa kuwa sungusungu wewe. Sio siri kabisa. Ah, safi sana.
Sina hakika na maneno yako.